Hakika ni wakati mzuri kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu, tunakutana hapa hapa Data Sports, no bla bla. Na udha wako naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi kweli kweli, lakini moja kwa moja tunakwenda kubisha odi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kutazama kile ambacho watu wengi wanakisubiri. Yes, lakini kabla sijakuambia ni nini hiko ambacho tunakwenda kukitazama katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wacha nikupe taarifa njema kweli kweli. Nipo na mwenzangu hapa Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu, atatupitisha kwenye kona mbili tatu kutuambia juu ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi bwana, juu ya Pa Omar Jobe pamoja naye Koblan. Je, mpaka sasa michezo miwili ambayo wamecheza yaliyomo yamo, bado mapema tunajua, lakini vipi kuhusiana na zile small small details, miguso yao ya mpira, lakini kuna vile vitu vitatu B3 zile ball control, ball balance, ball brain na vitu kama hivyo, viko vizuri? Tutakwenda kusikia kutoka kwake Yusuf Katalambula. Uko vizuri mzee?
Nipo poa kabisa, namshukuru Mungu.
Uko njema? Afya ipo? Ndio, tunakutana tena Data Sports hapa ya
Kama kawaida tunaendeleza gurudumu, kinapigwa.
ndio, na kinapigwa kweli kweli. Ndio, ni Yusuf Katalambula huyo anasema yuko vizuri kweli kweli kwa kupeleka viwanjani mwanamichezo mwenzetu. Karibu sote tuwe sako kwa bako mpaka pale tutakaposema kwamba tumefanya tamati katika siku hii ya leo. Yusuf Katalambula, nataka tutazame bwana klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, lakini watu macho yao yote kwa Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael Koblan. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watu wanawasubiria kwa hamu, kwa sababu inavyoonekana hawa ndio kama walichukua nafasi ya Jean Baleke pamoja naye Moses Phiri. Kwa upande wako, mechi mbili ambazo wamecheza wametuonyesha aliyomo yamo. Tunajua kwenye mpira wa miguu ni mapema sana, lakini utangulizi tu. Je, yaliyomo yamo tuendelee kuwasubiria watupe vile ambavyo tunavitarajia, ama mafe shughuli, yani shughuli imekwisha?
Pengine kwanza nianzie kwa nini mashabiki wa Simba wanawaangalia zaidi Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael, ilhali timu imesajili wachezaji sita.
Ndio Fred Michael Koblan sita swadakta.
Katika hawa wachezaji ambao wamesajiliwa, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael, hawa wameingia moja kwa moja kuchukua nafasi za watu wawili ambao bado mashabiki wa Simba walikuwa wanawapenda.
Ndio. Walikuwa wanawapenda swadakta.
Nazungumzia General Moses Phiri pamoja na Jean Otos Baleke.
Ndio Jean Otos Baleke. Ndio.
Hawamuongelei Babacar Sarr kwa sababu Babacar Sarr amesajiliwa kwa sababu Simba alikuwa anaona kuna shida namba 6 na hajasajiliwa kuja kuziba nafasi ya mtu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana huyo unaona kama watu bado wanavuta subra.
Ndio.
Lakini inakuwa ngumu kuvuta subra kwa watu ambao wanakuja ile hali nyie ambao wanaondoka hamjawachoka.
Ndio.
Mfano labda mchezaji kama labda nimtolee mfano ambaye ameondoka, mchezaji alikuwa amemchoka, ameona kawaida. Labda tuseme labda msimu uliopita kuachwa kwa Ismail Sawadogo, watu walitamani hicho kitu na kweli kimetimia.
Yes. Ndio.
Twende katika swali ambalo umeniuliza. Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael mpaka hivi sasa wameshacheza mechi mbili, na katika hizo mechi mbili ni ngumu sana kumhukumu mchezaji lakini kama mchezaji kuna lile jicho la mpira ambalo unaweza ukaona kuna kitu hapa kinaweza kupatikana au kuna kitu hapa hakuna.
Ndio. Kumhukumu, yes. Okay.
Mfano katika position ya goalkeeper unaweza ukaangalia labda style yake ya uchezeshaji pale ambapo goal kick anapo mabeki wake,
Ndio. Namna labda anavyopanga mabeki wake, namna pia anaposhambuliwa sehemu anazokaa.
yeah, of course hata goal kick anavyoanza anaanza vipi? Je, anaanza na mabeki au anabutua? Au je beki akimrudishia mpira na receive vipi, anatoa vipi?
Inakuwaje? Au ligendile kuko, watu wa nyumbani wanasema hivyo.
Yeah.
So dakta.
Ina maana gani?
Ligendile kuko nyumbani huko Morogoro, yani linapokwenda huko huko, yani likija wewe kama umetumia neno kubutua, likija linarudishwa lilipotoka, unasema ligendile kuko, yani unalipiga linapokwenda huko huko.
Na likija kabutua. Okay.
Tuendelee Katalambula.
Kwa hiyo kwa goalkeeper kwa kwanza tu unaweza ukamjaji kuona ni goalkeeper aina gani. Ukija kwa upande wa forward tunaweza tukaangalia labda katika hiyo mechi anajiposition vipi.
Ndio.
Je, shoot on target au shoot off target? Kabla hujaangalia goli, je, imekuwaje?
Ndio.
Clear chance amekosa, imekuwaje? Ukiangalia kwa Fred Michael mpaka hivi sasa hajashinda goli, lakini kwenye issue ya kujiposition yupo vizuri, mikimbio yupo vizuri, kwenye kujiposition pia yupo vizuri, kwenye kutengeneza nafasi yupo vizuri, lakini shida moja niliyoiona kwake kwenye Finishing, kwa maana ile nafasi kuifanya kwa goli ndio nimeona changamoto.
Okay. Yuko vizuri. Ana mikimbio mizuri bwana. Ndio. Yeah. La. Lakini kwa nini changamoto alipotoka alikuwa na mabao mengi sana, kwa nini finishing yake iwe mbovu? Na alipotoka huko kikubwa kilichofanya sajiliwe Simba ni hiyo hiyo kazi ya finishing.
Tunarudi kwenye ugeni kwa sababu mpira ulivyo, mpira sio mchezo wa mtu mmoja kama unavyoona ngumi au tennis.
Okay.
Mpira ni mchezo wa timu na ndio maana akaitwa timu.
Ndio.
Kwa maana katika mechi mbili ni ngumu sana kwenye mechi mbili kuingia moja kwa moja kuzoeana hapo hapo na unazoeana na Saido hapo hapo.
Swadata.
Kwa hiyo watu yani wale wachezaji ambao umewakuta pale kina Saido, kina Miquissone, haraka haraka tu uweze kujua labda mimi nikikaa wapi mpira utapita wapi, inakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo vile ambavyo amevionyesha katika hizi mechi mbili perfect, mashabiki wa Simba anaweza akaamini kweli mchezaji yupo.
Okay.
Lakini watu wanataka mpira of course.
Watu wanataka mpira uingie kwenye kamba.
Katika hilo sasa ndio unahitaji kuwa na subira, walau mechi 4 5 hivi wanaweza wakaona kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu hata tukiangalia labda upande wa pili, mfano klabu ya Young Africans wakati wanamrudisha Heritier Makambo, wakati wakamsajili Fiston Kalala Mayele, watu walikuwa wanaamini kwamba Makambo atakuwa first choice, halafu Fiston Kalala Mayele atakuwa kama backup.
Ndio. Kwa second, okay.
Lakini mwisho wa siku kweli Makambo alicheza, lakini Mayele alipokuja kupewa nafasi akaonyesha kwamba kitu anacho. Kwa hiyo mashabiki wa Simba endelee kusubiria, pengine labda baada ya mechi 3 4 tukija kurudi hapa labda naweza nikakupa jibu sahihi, lakini kwa sasa hivi ni usajili mzuri ambao ameufanya. Kuna mambo makubwa ambayo anafanya na shida hiyo ambayo nimeiona mimi kama mimi katika swala la finishing, kwa sababu tuliona katika ule mchezo wa Tembo FC nafasi kama tatu aliweza kukosa, ingawa alitengeneza nafasi ya goli la Miquissone, lakini katika mchezo dhidi ya Mashujaa pia niliona dakika za mwanzoni kabisa kabla ya goli kupatikana kuna nafasi ambayo alikosa, alikuwa na kipa tu akabutua.
Ndio. Mashujaa, ndio.
Nafasi hiyo ilionekana hata jana katika mchezo wa Arsenal dhidi ya Liverpool, nafasi ambayo amekosa Darwin Nunez, na yeye alikosa nafasi kama ile. Kwa hiyo shida ipo hapo katika finishing.
Ndio.
Pengine labda katika mchezo ambao wanacheza dhidi ya wana mchezo na Azam, wana mchezo na Tabora United, pengine labda katika hizo mechi mbili hizo tunaweza tukapata kitu, kwa sababu mechi dhidi ya Tabora wanacheza na timu ambayo ina goalkeeper ambaye ni moja goalkeeper bora sana.
Yeah. Tabora United, yes.
Mimi naamini timu yoyote anadaka yule goalkeeper.
Okay.
Anaweza akadaka Simba, anaweza pia akadaka Yanga, hata kama asipokuwa namba 1, lakini hata kumweka namba 2 anaweza akachallenge vizuri magolikipa timu hizo.
Ndio.
Azam pia kipa mzuri. Na ukiangalia pia Azam anaenda kucheza na moja ya timu kubwa, kwa maana timu unaweza ukasema labda size ama mizani inalingana, haijapishana sana.
Yeah.
Kwa hiyo tutamuona Fred Michael dhidi ya timu ngumu ama mechi kubwa ama big match anacheza vipi, lakini pia tutaangalia pale ambapo anakutana na timu ambayo, kwa sababu Tabora United ni timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi, pia anakuwa vipi, mchango wake unakuwa vipi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Fred Michael shida ipo hapo. Baada ya hizo mechi mbili nadhani pengine tunaweza tukajua kwamba huyu ni sahihi ama kuna kosa ambayo amelifanya kuacha wale wawili na kumchukua yeye Fred Michael.
Ama Ndio, tusubiri na tumpe muda. Ni maneno ya Yusuf Katalambula, huyu ni mwamba kwelikweli kwenye mpira wa miguu. Hakika anazungumza vile vitu vya ndani kwelikweli ambavyo vimejificha. Mimi hupenda kuviita small small details, unazipata kwake Yusuf Katalambula. Yusuf Katalambula, huo ni upande wa Fred Michael ambaye tumezungumza.
Michael of course.
Vipi tukimtazama pia Pa Omar Jobe ni miongoni mwa wachezaji ambao baada ya mchezo wa kwanza tu kucheza alikuja na maneno mengi kweli kweli, mpaka unaweza kusema bwana huyu vipi huyu ndugu yetu huyu ametokea pwani hapa hapa, inakuwaje kiwango chake naye kwenye dakika 90 ambazo yeye alipata kadhaa kucheza, namna iko vipi, shughuli ipo?
Pa Omar Jobe mpaka hivi sasa katika mechi mbili ana goli moja, na jinsi ambavyo anacheza naye ni tofauti na Fred Michael.
Okay.
Fred Michael tunasema ni ule striker force, kwa maana yule striker ambaye analazimisha, ni style ya uchezaji wake kama Victor Osimhen wa Nigeria na Napoli, ama naweza nikamtolea mfano labda Gabriel Jesus wa Arsenal, na baadhi ya mafuadi ambao sometimes unaweza ukaona yupo hadi katika boksi la goalkeeper wake, pengine unaweza ukamwona hata yupo
Okay. Wa Arsenal. Ndio.
kwenye zoni yao mara nyingi sana. Kwa hiyo Huo ni striker force, hiyo ni aina ya Fred Michael. Lakini ukija Pa Omar Jobe ni ule central forward, yani ile forward ya kusimama.
Okay, wa kusimama kama Jean Baleke huyo bwana, nileteni tie.
Kwa maana Jean Baleke. Nileteni niweke pale. Kwa hiyo ndo striker na hivyo, na tumeona pia katika hiyo style ya uchezaji wake kwa dakika chache zilizopata dhidi ya Tembo FC aliweza kupata ushindi.
Sadakta. Ndio.
Kwa maana basi kuna faida kubwa sana kwa Benchika.
Yeah.
Mfano kama anacheza na timu ambayo wame defense, kwa maana wanazuia yale mashambulizi, kama utatengeneza nafasi na inashindikana, basi itakuwa na wakati sahihi sasa kumtumia Pa Omar Jobe ili asimame juu, kama mipira cross inaweza ikatumika, ama pengine labda katika kubadilisha mbinu, kwa sababu ukiwa na striker aina ya kusimama na striker aina ya kuforce kwenda kurudi kuja kutengeneza kuchukua mpira na kwenda mbele, kuna faida hata katika mipango yako ambayo unaitengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba wajue hawa ni aina mbili ya maforward.
Okay.
Pengine labda cha kuwashauri tu mashabiki wa Simba, Pa Omar Jobe wanatakiwa kumdai magoli, lakini Fred Michael wanatakiwa kumdai magoli, lakini kama akitoa assist basi bado deni linakuwa hamna. Kwa hiyo Fred Michael atadaiwa vitu viwili, lakini Pa Omar Jobe atadaiwa magoli tupu, kwa sababu ni aina ya forward ambaye anasimama, anapenda kusimama.
Okay. Anapenda kusimama.
Na hata katika interview yake alisema, mimi sijaja kucheza football, sijaja kucheza beautiful football, nimekuja kufunga.
Sodakta. Nimekuja kufunga.
Kwa hiyo ni aina ya maforward ambao hapo hivyo. Pengine labda usemi wangu ni ule ule, muda ni hakimu sahihi, tusubirie muda na tuone nini ambacho kitakuja kutokea.
Ndio. Hakika muda ni hakimu sahihi kweli kweli wa kila jambo. Hata wewe ambaye unatafuta maisha bwana, kuna wakati unajipa muda, ikiwa pia unatafuta chochote kile, unajipa muda, kama mzee wangu Miovela, yeye kwenye kila jambo huwa anajipa muda ili mambo yawe swadakta kweli kweli, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwenye mpira wa miguu bwana, anatakiwa ujipe muda ili shughuli iwe nzuri kweli kweli. Umepata kusikia tofauti kubwa kati ya Pa Omar Jobe pamoja naye Fred Michael juu ya sakata lao katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba toka wasajiliwe, limekuwa kama sakata fulani hivi, watu wanalisubiri kwa hamu kuona kile ambacho kinaonyeshwa na hawa wachezaji ambao wamekuja. Kila mtu anadhani kwamba hawa sasa wamekuja kuchukua mikoba ya Moses Phiri pamoja naye Jean Othos Baleke. Na shughuli bwana, umepata kusikia hapo, anacheza vizuri, lakini tuwape muda. Nataka tuhame hapo moja kwa moja tukamtazame beki wa klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, Inonga Baka. Ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza ligi ya Afrika ambao wanacheza AFCON na wanakiwasha kweli kweli, na amekuwa panga pangua, anacheza amebaki kwenye timu yake bwana, maana Mamelodi wao bwana wale ndio kobesha mzee wangu.
Mchezaji pekee aliyebaki kwa sasa hivi.
Mamelodi ukitazama kikosi chao karibu asilimia kubwa kama sio 90 inaweza kawa 100, wote wanazima Afrika.
Na kuna taarifa mpaka kocha wao nasikia hapo juu naye anatoa maelekezo.
Yeah. Kocha wao yule wanani wa Mamelodi, kuna wakati uko juu anamwambia yule kocha mwingine, bwana huyo mwingine usimpeleke pembeni, kuna wakati atakuwa ingie kati.
Huyo mimi simtumii hivyo.
Huyo simtumiagi hivyo atakufelisha. Umeona vizuri eh? Yes. Tumtazame Inonga Baka kukosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michezo miwili ya kiushindani ambayo tumeiona. Tumemwona bwana mdogo bwana. Kazi. Vipi kazi yake inaridhisha?
Ukimwangalia Hussein Kazi ni kama copy and paste ya klabu ya Young Africans na huyu bwana mdogo aliyekiwasha AFCON, Baka.
Baka. Okay.
Kwa sababu gani? Wakati Baka anasajiliwa na klabu ya Young Africans
Ndio.
haikushtua na wala haikuonesha kwamba kuna gap ama kuna pengo la kuhitaji beki wa kati. Lakini alipokuja pia alisubiri pia kupata nafasi kuonesha kile alichokuwa nacho, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliamini uwezo wake sana kama vile ambavyo anafanya. Lakini mwalimu baada ya kumwamini kumpa nafasi kweli akakliki, na sasa hivi ukitaja beki hasa pale Yanga huwezi kuacha kutaja jina la Baka. Ukija kwa upande wa Simba Sports Club pia ni hivyo hivyo. Hussein Kazi alivyosajiliwa na Simba Sports Club ilionekana kama Simba wanasajili tu mchezaji wa ndani kama kukamilisha tu, lakini pia hakuweza kupata nafasi mbele ya mwalimu Robertinho.
Ndio.
Lakini alipokuja mwalimu Benchika akajaribu kumpa nafasi kwenye baadhi ya michezo, kweli kakliki. Na mimi naamini Ni mmoja wa mabeki bora sana na atakuwa msaada mkubwa sana katika timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Okay.
Pengine hata Henock Inonga Baka akaendelea kufika hata fainali, labda akachukua kombe Kongo na akapewa likizo, sioni kama kutakuwa na shida kama mwalimu ataendelea kumtumia Hussein Kazi. Kwa hiyo ni funzo ambalo tunalipata pengine katika timu hizo hizo mbili, Simba na Yanga, pengine hata Azam, labda wapo wachezaji ambao wazawa wana kitu ambacho wanacho, pengine wakipewa nafasi wanaweza wakafanya makubwa.
Okay.
Hussein Kazi inabidi ashukuru sana kombe la Mapinduzi kwa sababu ni sehemu ambayo imemfungua macho Benchika na kuona kumbe nina mali ambayo ipo tu hapa.
Ipo ndio.
Na kazi kubwa itakuwa kwa Kennedy Juma kwamba ajue kazini kwake kuna kazi.
Kuna kazi. Na ikitokea labda Inonga Baka yakatimia yale yanayozungumzwa kwamba timu nyingi zinamhitaji na huenda asirejee katika kikosi hicho cha mnyama cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, vipi, anatosha bwana mdogo ama anahitajika pia mtu ambaye anaweza kumpa challenge, na mtu huyo ni huyo huyo Inonga?
Anafanya kazi kubwa sana Hussein Kazi, lakini kitu ambacho anakikosa ni experience.
Okay.
Ni bwana mdogo na hana mechi ambazo za CAF. Sidhani kama amecheza hata mechi 3-4.
Okay.
Sidhani. Kwa hiyo kile ambacho atazidiwa na Henock Inonga, experience, exposure, na baadhi ya matukio, kwa sababu Henock Inonga ni mzuri sana kwenye sliding tackling anazozipiga, lakini pia Henock Inonga ni mzuri sana kwenye timing.
Yes. Yes.
Tumeona mara nyingi sana hata akienda kukaba 1v1 akizidiwa, kuna ujanja fulani waga anaufanya kama kujiangusha, kutengeneza faulo na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vidogo ambavyo atavikosa Hussein Kazi.
Ndio.
Labda Simba kama Simba, mimi naamini ni ngumu sana kumwamini kwenye mechi za kimataifa. Walau wamwache kwa msimu huu acheze, aendelee kukua ili baadaye kuna neno.
Okay.
Kama litatimia la Henock Inonga kuweza kuondoka, kama kuna beki ambaye yupo sokoni mwenye experience kubwa, mimi nashauri kama anapatikana akamchukue.
Labda kusepa. Ndio. Okay.
Lakini kama atamchukua labda kwa mwaka mmoja, kwa miaka miwili, kama atamtumia atamaliza, nadhani ndani ya muda huo Hussein Kazi atakuwa tayari ana fit na anaweza akabeba bendera ya Simba mgongoni na ukawa hamna shida yoyote.
Kazi atakuwa anafiti. Mimi nikushukuru sana Yusuf Katalambula.
Shukrani sana.
Yes, uko vizuri lakini mbona kama umechoka?
Nipo poa. Hamna, nipo poa.
Sawa, ni Yusuf Katalambula huyo, ni mtangazaji mwenza kutoka hapa Data Sports. Mimi na yeye tumekupa kile ambacho anastahili kupata mwanamichezo mwenzetu. Nikushukuru kwa kuwa sako kwa bako mpaka sasa. Endelea pia kuselelea kile ambacho unakipata kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika tumekosa bla bla kabisa. Hata nimshukuru pia Brian James, mtoto mdogo, akili mingi, picha ngavu kweli kweli, mwembamba kama mnara, akili inacheza namna hii. Lakini pia bila kusahau watu tumshukuru Odo Nuru bwana, mama mdogo huyo amependeza kweli kweli, anafanya na sisi tuonekane vizuri, tutabasamu kweli kweli. Hakika ni watu ambao wamefanya sisi tunaselelea hiki ambacho tunakupa wewe mtazamaji mwenzetu. Moja kwa moja twende tu tukapumzike, tukaende tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.